Bwana, hii ni W News ya Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dodoma, na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na leo nilichofanya ni kumtafuta mbunge wa Geita Vijijini Mheshimiwa Joseph Musukuma, na swali langu la msingi ni kuhusiana na wakazi wa Mbagala, maana tunakumbuka wiki iliyopita aliwazungumzia bungeni wakazi hao wa Mbagala akisema kwamba wakazi hao wa Mbagala ambao wanatumia usafiri wa mabasi ya mwendokasi wanakwenda kushushwa kwenye stendi moja kuu ya mabasi ya mwendokasi pale mjini inayofahamika kwa jina la Tanzanite. Anasema wakazi hao wanasababisha mrundikano eneo la mjini. Kwa hiyo ni vyema serikali wakahakikisha kuweka miundombinu ambayo itarahisisha mjini kusiwe na mrundikano wa watu. Na alikuwa akiyasema hayo wakati akichangia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kupitia W News ya Wasafi Media, Mheshimiwa Musukuma anasema hiki ndicho ambacho alikimaanisha wakati akichangia. Mheshimiwa, nataka tuzungumze kile ambacho ulikizungumza bungeni. Uliwagusia watu wa Mbagala hususan katika swala zima la usafiri wa mabasi ya mwendo kasi. Watu wanasema kwamba ni kama vile umewadisi watu wa Mbagala hawafai kufikishwa eneo la mjini kwenye ile stendi kuu ambayo inafahamika kwa jina la Tanzanite. Ili pengine limekaaje mheshimiwa?
Kwanza ukisema Mbagala, kwa mimi ninayekaa Dar es Salaam ndio umeisema Dar es Salaam. Ukisema Mbagala, 45% ya wakazi ni Wasukuma. Unaelewa? Na mimi mwenyewe nimejenga Mbagala, nazo nyumba ziko Mbagala. Sikuwa na maana ya kusema watu wa Mbagala ni wabovu au ni washamba, hapana. Nilizungumzia kwa nature ya mradi. Watu wa Mbagala ni watu wanaokuja kufanya kazi mjini. Wanaleta vyakula, wanaleta nini, ndo yani ni wengi. Ukiangalia magari ya Mbagala kutoka Mbagala kuja Dar es Salaam ni mengi. Ukiangalia jioni kutoka mjini kwenda Mbagala ni watu wengi sana. Sasa nilichokisema mimi sikuwa na maana mbaya kwamba kwa mfano hili ni bunge ambapo ndo sura ya bunge iko. Ukitaka kupata ramani ya bunge ni pale getini, geti kubwa.
Ndio.
Sasa mtu anatengeneza ramani anakuja anadondoshea hapo hapo getini, yani kituo cha daladala, kwamba mtu anapokuja bungeni inapunguza ile sura ya heshima ya bunge. Nilichokuwa na maana kwamba watu wetu wataalamu, Dar es Salaam bado ina maeneo mengi sana ambayo wangeweza kudesign mwisho wa kituo. Na hata ukiangalia ile ramani ya zamani, ile station ilipo, unavuka barabara moja, unavuka ofisi za TRC, unaenda kituo cha daladala ambacho ni Mbagala, kile opposite na wrong room. Sasa hiki kinakuja kuangukia pale pale. Hebu jiulize, watu wametoka vijijini huko na maviazi, wasukuma wenzangu kwenye treni, anashuka pale, akitoka pale nje kuna wapiga debe wa kwenda Mbagala, au watu wamejaa pale wamerundikana kusubiri daladala au kusubiri mwendo kasi. Yaani lengo langu sikuwa na waponda watu wa Mbagala, lakini hawakuwatendea haki, kwa sababu pia ule mwingiliano utaleta contradiction kwamba mtu anaweza hata akaibiwa kitu, mtu akakimbilia kwenye treni. Sasa kwa sababu ile tuliweka ndo sura ya mwendo kasi, ilitakiwa ibaki kama nembo. Baadaye na ile gorofa litolewe kwamba ukitafuta picha halisi ya mwendo kasi wa Tanzania utaipata pale Tanzanite, lile jengo ndo ramani yake. Hata ukiangalia kwenye demo, sisi tumeenda kutembelea bunge pale, ile ndio inaanzia pale ramani ya mwendo kasi ya nini ya SGR. Sasa nilichokisema bungeni kwamba watu wa Mbagala kuja kuangukia pale, hata watu wa Mbagala wenyewe wanashangaa kwa sababu Dar es Salaam bado ina maeneo makubwa. Ingewezekana hata tukatengeneza bypass wakarudishwa pale pale walipokuwa, kulikoni kuja kuwatachi na kitu ambacho wengi kina manufaa mengine tofauti na kwamba mtu inakuja ile mwendo kasi kwa mfano imeshusha watu zaidi ya 1000 au 2000, halafu pale jioni tena una watu kama 1000 wanasubiria mwendo kasi. Huu mwingiliano nadhani kama haungeleta picha nzuri. Sikuwa na maana kwamba watu wa Mbagala ni washamba, mimi mwenyewe natoka kijijini zaidi ya Mbagala. Nilikuwa na maana kwamba watu wengine kule Mbagala ndo anaingia leo Dar es Salaam siku ya kwanza, hapa anakutana na ile changanyikeni, watu watajikuta wamepanda treni wanashushwa Morogoro. Kwa hiyo nilikuwa na maana tu kwamba yani ni vizuri tukatengeneza vitu ambavyo tukaseparate. Mtu anayetoka Mbagala amekuja kwa ajili ya kuingia mjini kufanya mambo yake na kurudi, sio kuja kumshusha ndani ya station. Nakumbuka mimi miaka ya zamani niliwahi kushushwa pale pale stendi na train, ndo mwaka wangu wa kwanza nakuja Dar es Salaam. Halafu nikawa ninaenda nani bandari ya Zanzibar, nikapanda taxi, nikapelekwa Kariakoo, nikapelekwa Msimbazi. Kumbe ninapoenda pale ili ikamilike nini hela. Sasa kwa watu wangu Wasukuma walioko kule Mbagala, Watakuja waingie tena kwenye treni akashukia Chalinze. Nilikuwa na maana hiyo kwamba ule mwingiliano si mzuri, wataalamu wetu waangalie, otherwise waweke kizuizi kwamba watu wa Mbagala kutakuwa na fence ambayo haitaingiliana na lile jengo, lakini tunakuwa tumeiondolea heshima ile Tanzanite kwa sababu ile ni ramani. Kwa mfano kuna ofisi labda BOT, huwezi ukaenda pale Dar es Salaam kwenye jengo la BOT halafu pembeni yako ukaweka soko la machinga, maana umeua ile nembo ya BOT. Nimekueleza bungeni, unaona ramani yetu ilipo, halafu ushushe kituo cha wagogo wanatoka kule Ntyuka waje washukie pale na viazi na mibuyu. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lengo langu lilikuwa ni hilo, sina maana mbaya kwamba mimi naweza kushuka hapo na nikaendelea, lakini kuna mtu atashuka na viazi hapo na ubuyu getini, halafu hapo hapo ndo kuna stesheni ya treni, yeye anajua anaenda sokoni, kumbe anaenda Mwanza. Unakuja kushtuka mtu yuko Chalinze. Kwa hiyo nilikuwa na maana hiyo, na watu wa Mbagala wala sio na wasiwasi, na mimi mwenyewe nimejenga Chamazi, nimejenga Maji Matitu, kwa hiyo ni mwananzengo pia.
Sawa sawa.
Hey.
Kwa hiyo matamanio yako, unatamani pengine wakazi wa Mbagala kituo chao kiwe wapi?
Kituo cha Mbagala. Kituo cha Mbagala ukifuata ramani ya zamani kiko pale mbele opposite na long room. Lakini sehemu ziko nyingi ambazo kama tulitaka kuboresha, sehemu ziko nyingi open space kwa ajili ya public interest. Wangebadilisha wakaweka sehemu ambayo kituo chao, kwa sababu pia watu wa Mbagala pia wanaongoza kwa kuibiwa sana. Na pale wakati wa kugombania dadala, wale wangekuwa ring fence sehemu, halafu watu wakae kwa starehe, kunakuwa na mabanda, watu watauza juisi na nini, maisha mengine yaendelee.
Asante sana mheshimiwa.
Asante na kushukuru.